Wide News TV inakuletea yaliyojiri katika jeshi la akiba kwa kipindi cha mwaka 2024. Katika kipindi hicho, uongozi wa wilaya Magu mkoani Mwanza uliwataka wahitimu wa mafunzo ya jeshi la akiba kuzingatia kiapo walichokula, nidhamu na weledi ili yaweze kuleta tija katika jamii na taifa kwa ujumla.
Kata ya Nyanguge wilaya Magu, idadi yao wako 50, wako tayari kwa kukuziwa kwa fanda.
Mafunzo ya jeshi la akiba yalihitimishwa katika viwanja vya Nyanguge na mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza Johari Samizi kwa niaba ya mkuu wa wilaya Magu Joshua Nassari.
Wananyanguge kwa kunipokea na kunikaribisha kwa niaba ya Mheshimiwa Joshua Nassari niweze kufika hapa na kuweza kuhitimisha mafunzo haya. Ndugu wahitimu, hongereni sana. Hongereni kwa sababu kwa mujibu wa taarifa mlikuwa 68, lakini leo tunapokwenda kuhitimisha mafunzo mko vijana 50, ambapo kati yenu 45 ni vijana wa kiume na 5 ni vijana wa kike. Hongereni sana kwa sababu tumeambiwa kati ya hao 68 mmoja wetu aliondolewa ama kufukuzwa, lakini alisitishiwa mafunzo haya kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa sababu mmekuwa wavumilivu, lakini mmekuwa na nidhamu kiasi kwamba siku ya leo mnakwenda kuhitimu rasmi mafunzo haya ambayo kwa mujibu wa taarifa yenu yamechukua takriban majuma 18. Hongereni sana. Lakini nipende tu kuwakumbusha kwamba mnahitimu leo, tunarudi uraiani ambapo ndipo tunapoishi kila leo. Matarajio yetu kama serikali, kutakuwa na tofauti kati ya raia wa kawaida ambaye hajapitia mafunzo haya na wewe ambaye umepitia mafunzo. Na kwenye taarifa yenu pamoja na taarifa ya mshauri wa jeshi la akiba inaonyesha kwamba jukumu lenu katika majukumu yaliyotajwa, jukumu lenu kubwa la msingi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hivyo, na mmekula kiapo.
Samizi amesema wahitimu wanao wajibu wa kutumia kiapo walichokula kwa manufaa ya taifa.
Sasa hicho kiapo kikishaliwa huwa hakitapikwi, si ndivyo? Mmeshakula kiapo kwamba mtailinda na mtawalinda raia na mali zao. Na mwisho mmesema Mungu awasaidie. Kwa hivyo nina imani Mwenyezi Mungu amesikia, na kiapo hicho mmekiapa kwa kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wilaya yetu ya Magu. Lakini tumeambiwa nyinyi ni jeshi la akiba na sio mgambo kama ilivyozoeleka kuzungumzwa. Sasa ukichukua tafsiri ya jeshi la akiba kwa upana wake, utajua umuhimu wa wewe kuweza kushiriki mafunzo na leo ukiwa hapa tayari kulitumikia taifa letu la Tanzania.
Suala la changamoto nalo liligusiwa na Johari Samizi kuwa ni fursa.
Baada ya kusema hayo, pia niseme tu mkurugenzi mtendaji, changamoto tumezisikia zile ambazo na sio zile zote ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo sina shaka kwamba na mafunzo haya kila mwaka yanafanywa, basi changamoto zote ambazo zimetajwa tutakwenda kuzitatua kadri bajeti na Mungu atakavyokuwa akituongoza. Lakini nimalizie kwa kusema, mkurugenzi, vijana hawa wamekaa hapa takriban majuma 18. Tunafahamu dirisha la mikopo liko wazi. Vijana hawa kutoka hapa Nyanguge wanadhaminika kwa mafunzo tu ambao wamepitia. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana, mkaunde vikundi vya ujasiriamali vya kuwawezesha kiuchumi, isiwe tu baada ya kuhitimisha mafunzo haya tunatawanyika. Na imani fedha zipo halmashauri za kutosha.
Na vijana wengi waliopita hapa mbele katika maonesho mbalimbali, nimeona umri ni ule ule na wana sifa. Mheshimiwa Diwani, tunitoe rai kwa vijana wako wa kata hii ya Nyanguge watumie fursa hiyo pia. Lakini pia niwapongeze, na ndio makubaliano yetu kwamba kijana akipitia mafunzo ya mgambo, inapotokea fursa zingine kama kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa na mambo mengine yanayofanana na hayo, mafunzo ya mgambo iwe sifa ya ziada, kwamba aliyepitia mafunzo ya mgambo basi yeye awe na sifa ya ziada pamoja na zile zilizotajwa na miongozo, ili basi kuwatia moyo na ari wakati mwingine waweze kushiriki vema. Na niwapongeze sana kwamba kati ya vijana hao 68 waliojiunga pamoja na mmoja kwamba alikuwa mtovu wa nidhamu kutolewa, lakini vijana 13 ninavyoongea leo wanajiandaa kwa ajili ya kutawanyika katika kambi mbalimbali za JKT. Hongera zao, lakini pia iwe ni sababu ya kuwashawishi na kuwamotisha wengine ambao hawako tayari, maana tunatumia nguvu sana kuwapata hawa, sijui huku. Lakini niseme tu vijana tujiunge na Jeshi la Akiba.
Afisa mteule daraja la pili ambaye ni mshauri wa jeshi la akiba wilaya Magu, Jafeti Mautola, alitoa taarifa ya mafunzo hayo na kusema tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo, ambapo awali lilifahamika kama mgambo, yapo mafanikio ambayo yamefikiwa na kuishukuru serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Majukumu ya Jeshi la Akiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Akiba tangu kuasisiwa kwake limeendelea kutoa mafunzo kwa vijana wengi nchini na kujitoa kikamilifu wakati wa maafa na majanga mbalimbali. Wanatumika katika operesheni na mazoezi mbalimbali jeshini. Ni nguvu ya akiba kwa jeshi mama pindi wanapohitajika. Pia ni tochi yetu ya kufichua uovu kuanzia ngazi ya mitaa, kitongoji, kata na wilaya kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Akiba ni msaada mkubwa kwetu kwa ngazi tofauti. Mfano mzuri, umuhimu wao ulionekana katika harakati za ukombozi kusini mwa Tanzania, hususan mikoa ya Mtwara na Ruvuma. Maeneo mengine ambayo walishiriki kamilifu ni vita vya Kagera katika ajali ya MV Bukoba mwaka 1996, mafuriko ya El Nino mwaka 1997, ajali ya treni iliyotokea Dodoma mwezi Juni mwaka 2002, bila kusahau mbio za Mwenge wa Uhuru kila mwaka na ulinzi wa misafara ya viongozi katika wilaya yetu na sherehe mbalimbali wakishirikiana na polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo haya tumepitia changamoto mbalimbali, lakini tulifanikiwa kukabiliana nazo na wahitimu wamefikia viwango vinavyokubalika kijeshi. Aidha, tunatambua jitihada kubwa zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nasi kama Jeshi la Akiba wilaya ya Magu tupo tayari kutekeleza majukumu yote, kushirikiana na taasisi za kiraia, kulinda na kuitetea katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na kiapo chetu juu ya taifa letu.
Baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo waliishukuru serikali na kuahidi kuilinda tunu ya amani iliyopo nchini na kuimarisha uzalendo.
Tunatumia fursa hii kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kwa kuendelea kutoa mafunzo ya ulinzi na uzalendo kwa wananchi na kupelekea kuwepo kwa askari wa jeshi la akiba katika jamii ya Watanzania. Kwa mafunzo haya tuliyoyapata, wahitimu tuko tayari kulinda nchi yetu kwa lolote litakalotokea. Katika kipindi chote cha mafunzo ambacho kimechukua takribani ya majuma 18, tumejifunza masomo mbalimbali ifuatavyo: utimamu wa mwili, kwata, uraia, ujanja wa porini, usalama wa raia toka jeshi la polisi, uhamiaji, Zimamoto na uokoaji, mbinu za kivita, silaha ndogo, kuzuia na kupambana na rushwa, huduma ya kwanza, sheria za mgambo. Sisi askari wapya tunakuahidi kushirikiana vyema na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na kulinda tunu ya amani na utulivu ndani ya wilaya yetu na nchi kwa ujumla. Mungu ibariki Magu, Mungu ibariki Mwanza, Mungu ibariki Tanzania.
Naitwa Nyanjiga Mafuru Mtani, ni MGM. Mimi nilijiunga na mafunzo ya jeshi la akiba kwa sababu niliangalia vitu vingi sana huko mtaani vinavyotendeka, sasa unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike. Napenda kuwashauri wasichana wenzangu kujiunga katika jeshi la akiba ili tujikomboe sisi binafsi. Haya mafunzo yatanisaidia, cha kwanza kuwa mjasiri mimi mwenyewe na kulinda raia na mali zao, kushirikiana na TAKUKURU kupambana na rushwa ili kutokomeza vitu vinavyotendeka katika jamii zetu. Kwa hiyo hapa tunatakiwa raia wote kama raia wema tuwe salama ili tuweze kutimiza nini malengo yetu.
Kwa majina naitwa MG Juma Mwita Miremo. Ni mmoja kati ya muhitimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba kata ya Nyanguge wilaya ya Magu. Napenda kumshukuru Mungu kwa hii fursa tulioipata, kwa sababu inakwenda kutusaidia katika fursa mbalimbali, kwa mfano ajira, kwa mfano kuna sekta mbalimbali za uchaguzi, usimamizi tunakwenda kupambana nazo, pia na kupambana na uhalifu utakaokwenda kufanyika hapa katika nchi yetu Tanzania na pia na mitaa ambayo tutakayokuwa.
Diwani wa kata ya Nyanguge Elisha Hilali alisema kuwa mafunzo yalileta hamasa miongoni mwa vijana.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya kwa kutuletea mafunzo haya. Lakini pia nishukuru kwamba mmetuonyesha dira ambayo sisi hapa wakati tunafungua haya mafunzo, mkuu wa wilaya alivyokuwepo pale, tuliomba kwamba baadhi ya watu ambao wana sifa wako kwenye mafunzo haya, ingependeza kama wangeenda kulitumikia jeshi letu la kujenga taifa. Na kweli Mungu amesaidia, kati ya mabinti zetu waliokuwepo wengi pale na vijana wameondoka kwenda kwenye mafunzo. Mmetia hamasa sana sana sana, na vijana waliobaki kuendelea na mafunzo leo imekuwa chachu, wamependa mafunzo haya na walishiriki kwa umoja, kwa mshikamano na upendo ambao umepelekea leo wameweza kuhitimu wakiwa 50.
Mafunzo hayo yaliyodumu kwa wiki 18, jumla ya wahitimu 50, kati yao wanaume wakiwa 45 na wanawake 5, walionyesha juhudi katika nidhamu, uadilifu, uaminifu, uhodari, kupokea na kutii amri kwa wakati pamoja na uvumilivu. Kwa makala haya ndiyo tunafikia mwisho kwa iliyojiri kwa kipindi cha mwaka 2024. Endelea kufuatilia WIDE News TV na tunaahidi kuendelea kuandaa makala mbalimbali ikiwemo za kuelimisha na kuburudisha.